Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Mimi ninaitwa Adelina Mwakatobe, mwenyekiti wa kipindi hiki kizuri cha Miale ya Matumaini kinachorushwa kupitia redio AWR jijini Dar es Salaam. Katika siku ya leo tunakuletea mahubiri yenye somo kuu liitwalo Mwisho wa Wakati. Mahubiri haya yamedhaminiwa na Adventist Hope Ministry kwa muda wa mwezi mzima. Katika mahubiri haya tunaye mchungaji wetu ambaye atanena nasi, Pastor Ibrahim Joseph Isaya. Lakini pia kwa wale wenye uhitaji wa maombi, ushauri pamoja na maswali mbalimbali katika masomo yote ambayo tumejifunza, karibu uweze kutuma ujumbe wako au kupiga simu kupitia namba ya mchungaji 0742 72 14 86, 0742 72 14 86. Lakini pia waweza kuwasiliana nami mwenyekiti wa kipindi hiki kupitia namba 0710 214 320, 0710 214 320. Wadhamini wetu ambao ni Adventist Hope Ministry, unaweza kutufuatilia kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa WhatsApp group unaweza kutupata kupitia Adventist Hope Ministry. Kwa wanaohitaji kufanya kazi ya Mungu pamoja nasi, unaweza kunitafuta kwa namba 0710 214 320 na tukakuunga katika grupu letu. Lakini pia tunao ukurasa wa Instagram kwa jina la Adventist_hope. Lakini pia tuna ukurasa wa Facebook kwa jina la Adventist Hope Ministry. Lakini pia tuna ukurasa katika akaunti ya YouTube yenye jina la Adventist Hope Ministry. Sisi ni vijana ambao tunafanya kazi ya Mungu katika namna tofauti tofauti. Karibu uweze kushiriki pamoja nasi. Mchungaji anapokwenda kuanza, basi na tuombe katika mahali tulipo, tuweze kufunga macho tuombe. Asante Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu kizuri katika siku nyingine tena, Roho yako Mtakatifu akapate kutufundisha. Masomo haya yafanye badiliko la pekee katika maisha yetu, ili ujapo Bwana tukapate kukulaki. Lakini pia mchungaji anapokwenda kuzungumza, Mungu, tunaomba sauti yako pekee ikasikike katika masikio yetu, lakini pia katika masikio ya wasikilizaji katika maeneo tofauti tofauti. Asante Mungu, maana tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mchungaji, karibu uweze kunena pamoja na wasikilizaji.
Asante mwenyekiti kwa ajili ya ukaribisho huo na ombi hilo. Mungu akubariki sana. Pamoja na hayo yote, Bwana akupatie mahitaji yako pamoja na mahitaji ya kiroho na ya kimwili. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, unaisikia sauti hii ukiwa mlimani unapunga upepo, Mungu akubariki sana. Au ukiwa bondeni, ukiwa sehemu yoyote ambayo unaipata hii sauti ya AWR, Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa mfululizo wa mahubiri haya toka tumeanza juzi majuzi, ninakusii usije ukakosa siku hata moja, kwa sababu nina zawadi yako kwa ajili ya ubatizo. Utakapojitoa tu kwa ajili ya ubatizo, kuna zawadi yako ya pekee nimeahidi nitakupatia. Jana tulikuwa na somo linalosema kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Tuliona sababu za msingi kabisa kwenye Biblia ambazo zimetokana na visingizio vya wanadamu, lakini pia tuliona upande wa Biblia kwamba kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Tukaona Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Hilo ndo sababu kwamba sisi tunaona Yesu anachelewa, lakini kumbe yeye hataki hata mmoja apotee. Mahali fulani kwenye Biblia anasema Yesu awaombee watakaoamini baadaye. Lakini pia tuliona sababu nyingine kwamba inaonekana kama Yesu anachelewa kurudi Ni kwa sababu kazi ya injili bado haijakamilika. Wewe ni shahidi, bado ujumbe huu unakuita, Mungu anakuita. Utakapokubali, basi tunaungana na kufanya hii kazi kwa umoja wetu mpaka Yesu atakapokuja kutuchukua. Lakini sababu nyingine tuliona watu wake hawajajiandaa vya kutosha. Tuliona somo lililopita kwamba bado watu wanasuasua, mwingine anaenda kwa mganga, mwingine bado hivyo hivyo anachanganya. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo Mungu anakawia kidogo ili aone kwamba unaweza ukabadilika. Lakini jambo lingine tukaona Kristo anafanya kazi ya upatanisho. Moja ya sababu ambayo watu wanaona Kristo anafanya nini, anachelewa mbona, ni Yesu anafanya upatanisho, kuondoa dhambi kwa wale wanaotubu. Lakini tuliona sababu hizo na sababu zingine uliyekuwepo jana uliyashuhudia kwa kuyasikia kwa masikio yako. Bwana akubariki sana. Leo tuna somo nzuri tena nzito. Yaani katika masomo haya ambayo tunajifunza leo, usiondoke kwenye redio yako. Somo linasema dalili za kuja kwa Yesu. Mara nyingi huwa tunajifunza kama vile tu wengine wanasoma, lakini hebu tujifunze Biblia inasema nini. Tutajifunza kwa undani dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo kama alivyokuja mara ya kwanza akajitoa, akakafa pale msalabani, akapaa kwenda mbinguni. Na sasa kabla hajapaa aliwaona wanafunzi wake kipindi fulani wana huzuni kwa sababu ya mateso yake. Yesu akawaangalia machoni akawahurumia. Na wengine walikwepo watu ambao walikuwa hawajali. Wapo Warumi kipindi kile walikuwa wanatawaliwa na Warumi wale Wayahudi. Yesu alikuwa amewaita wale watu wa mitume, walijua kwamba Yesu ataondoka, maana alikuwa akizungumza mara nyingi, akawa anawaambia muda utafika sitakuwa pamoja nanyi. Lakini walijua tu kwa mambo ya kiroho kwamba siku moja hatutakuwa na huyu Yesu ambaye tumemzoea, anatupatia chakula, mikate, samaki. Lakini sasa siku hiyo Yesu akasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Maana neema ya Yesu ilifunuliwa kwa Wayahudi kwa muda mrefu mno, lakini toka neema ilipofunguliwa mwaka wa 457 kabla ya Kristo, Wayahudi walipewa muda mrefu wa kufanya matengenezo, lakini ikafika mahali Yesu akazungumza haya maneno kwamba nyumba yenu mmeachiwa katika hali ya ukiwa. Tutajifunza zaidi katika dalili za kuja kwa Kristo mara ya pili. Yesu alitoa maneno hayo akasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa katika hali ya ukiwa, katika Mathayo sura ya 23 fungu la 38. Haya ni maneno ya Yesu kwa Wayahudi, hasa kwa viongozi wa dini ambao ni makuhani na watu wa Yerusalemu, wengine ambao walikuwa hawajali Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, hawana habari. Kafara ya Yesu inatolewa pale msalabani, Yesu anakufa, wao wako na mambo yao. Lakini sasa Yesu anasema, angalieni nyumba yenu imeachiwa katika hali ya ukiwa. Hapo ndipo tunaona kwenye dalili, tutakuja kuona Yerusalemu inaachwa katika hali ya ukiwa. Yesu alitoa maneno haya kama onyo kwa viongozi wa dini na taifa la Israeli ambao walikuwa wamekataa ujumbe wake, walikuwa wakipuuza wito wake wa toba. Katika Mathayo sura 23 fungu la 37, Yesu anasema, E Yerusalemu, E Yerusalemu, uwae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Yesu anaulilia Yerusalemu, anasema, E Yerusalemu, mara ngapi nimewatuma manabii zangu, nimetuma mitume, umewageuza na kuwaua. Maneno haya yalikuwa ni ya ishara ya maombolezo kwa Yerusalemu, kwa sababu watu wake walikataa wito wa Mungu wa wokovu. Yesu alijua kuwa wakati wa neema ulikuwa unafikia mwisho, na nyumba ya Yerusalemu ilikuwa imeachwa ukiwa, ikiwa na maana kwamba Mungu alikuwa ameondoa neema yake kwao kutokana na ukaidi wao.
Na ndio maana tunaona kwamba inafika wakati mwaka wa 70 Yerusalemu inavamiwa. Tutakuja kuona huko mbeleni. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Injili hizi zinazungumzia maisha ya Yesu, kuzaliwa na kupaa kwa Yesu Kristo. Sasa maneno hayo ya Yesu ni maneno ya huzuni, yalikuwa ya mwisho kwa Yerusalemu kabla ya kuanguka kwa hukumu ya Yerusalemu. Ilikuwa imekataa Yerusalemu imekataa neema ya Mungu na ilikuwa imeachwa katika hali ya ukiwa. Na ndio maana baadaye, baada ya Yerusalemu kumkataa Yesu, Injili ikahamia kwa mataifa pale tu Stefano alipopigwa mawe. Kwa hivyo Yesu alizungumza maneno haya kwa watu wa Yerusalemu, akiwakazia viongozi wa dini na taifa la Israeli ambao walikataa kumkubali kama masihi wao. Kama tunakumbuka, kama ndugu msikilizaji unakumbuka, wakati Yesu anasulubishwa msalabani, Wayahudi wakasema huyu siye mfalme wetu, huyu siye. Maana walitarajia kipindi Yesu anatoka huko vijijini anakuja Yerusalemu, akachukua mwanapunda ili ampande aende Yerusalemu. Sasa watu wakatandaza majani, hosana, wakiimba haleluya, wakijua Yesu anakwenda kuwa mfalme. Mitume wanagawana madaraka. Yuda anakuwa muhazini, Yuda anakuwa waziri wa fedha, lakini mambo yakawa tofauti. Wamefika kule mjini, hasira ikawageukia, wakawa hawatambui kinachoendelea. Yesu anasulubishwa, yuko wapi? Wanaume wote wakakimbia, wakabaki wakina mama. Sasa sikiliza maneno hayo ya Yesu yanayoleta kuchukuliwa kwa umakini na maombolezo juu ya toba, yalivuta hisia za wanafunzi wa Yesu pia. Wanafunzi walikuwa wakitoka hekaluni pamoja na Yesu, walipata nafasi ya kumkumbusha juu ya uzuri wa hekalu la Jerusalem pamoja na misingi yake. Hekalu iliyojengwa kwa thamani kubwa mno. Mafundi waliojenga walikuwa watu wenye ujuzi wa hali ya juu, mainjinia mbalimbali, mainjinia wa umeme, engineer, civil engineer, electrical engineer. Mafundi waliweza kuunganisha marumaru kana kwamba marumaru iliyolazwa kwenye sakafu ni moja tu, kumbe zimeunganishwa. Watu waliokuwa wabobezi kwenye ufundi. Sasa mwonekano wa hekalu machoni pa Yesu ulikuwa wa kuvutia sana, ulikuwa wa kuvutia mno, lakini Yesu alinena kwa huzuni. Pamoja na kwamba ni wa kuvutia, lakini maneno ya Yesu yaliyotoka mdomoni mwake yalikuwa maneno ya huzuni. Yesu anasema mnaonyesha kuta hizi kwamba ni ngome zisizoweza kubomolewa, lakini sikilizeni, katika Luka sura ya 21 fungu la 6 Biblia inasema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu alitambua maneno hayo hadharani ili kila mtu atafakari na kuchukua hatua madhubuti ya wokovu wake. Wanafunzi wa Yesu waliona kuwa ni jambo lisilowezekana kutimia, kwani waliamini juu ya thamani ya uimara wa hekalu. Hivyo iliwafanya wamtafute Yesu kwa faragha ili kupata ufafanuzi. Huenda walidhani kuwa pengine litabomolewa wakati ule wa kuja kwake. Alipokuwa peke yake, Petro, Yohana na Yakobo na Andrea walimwendea Yesu wakamwambia hivi katika Mathayo sura ya 24 fungu la 3. Mathayo sura ya 24 fungu la 3 inasema, wakamwambia Yesu, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho? Dalili ya kuja kwako na dalili ya mwisho wa dunia ni lini? Wanafunzi wanamuuliza Yesu. Petro, Yohana, Yakobo na Andrea wanamwendea Yesu kwa ujasiri. Yesu aliwajibu na Kuunganisha maswali yao mawili kwa pamoja. Swali la kwanza na la pili. La kwanza linahusu juu ya uharibifu wa Yerusalemu, na swali lao la pili linahusu siku kuu ya kurudi kwake. Yesu aliyajibu maswali yao kwa kuyaunganisha pamoja, maana asingelifanya hivyo wasingelivumilia kuyasikia kinachojiri juu ya siku hizo. Yesu aliwaacha wenyewe wachambue juu ya maswali hayo. Sasa nini dalili za kuja kwa Yesu Kristo? Tutakwenda kuangalia dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Dalili juu ya jua, kuna dalili juu ya ulimwengu wa asili. Tutaangalia dalili juu ya jua, mwezi na kadhalika. Hebu tuangalie kwanza kwa kuangalia dalili juu ya ulimwengu wa asili. Dalili juu ya jua kutiwa giza, mwezi kutokutoa nuru na nyota kuanguka. Fungua kitabu cha Luka sura ya 21 fungu la 25. Tutakuja kuona. Lakini Marko sura ya 13 fungu la 24 hadi 26, pia utaona tu katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 6 na Ufunuo sura ya 6 fungu la 12. Haya ni mafungu yetu na mafungu mengine tutakuja kuyaona. Hebu tuangalie na dalili juu ya dhiki. Dhiki. Dalili juu ya dhiki katika Mathayo sura ya 24. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haitatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Mathayo sura ya 24 fungu la 21 na fungu la 22. Hapa ndugu msikilizaji, ninatamani uelewe, lakini kwa kuwa ninatamani uelewe, nataka twende pamoja. Tunaposema dhiki kubwa, Yesu anatamka dhiki kubwa, alikuwa na maana gani? Kabla hatujaendelea, hebu naomba tuone mafungu haya. Ishara hii ilitimizwa katika kipindi kikubwa cha mateso ya kipapa dhidi ya watoto waaminifu wa Mungu, ambacho kulingana na unabii wa Daniel 7:25 kiliendelea kwa muda nyakati mbili na nusu wakati. Muda ishara ambayo ni muda ambao unaonyeshwa hapa ni ishara, yani symbolic time, yani miaka 1260. Zaidi ya watu milioni 50 waliuawa kwa sababu ya imani yao, hasa wale waliokataa mafundisho ya Rumi ya kidini, wakiwemo Waldensia, Albigenses, Huguenots, wa Protestants na wengine, na watu waliotuhumiwa kuwa wazushi, heresi. Kipindi hiki wafia imani au mashahidi wengi waliteswa na kuuawa kwa mateso ambayo yalianza wakati kanisa la Rumi ya kidini lilipokuwa na mamlaka kamili mwaka wa 538 na kikaendelea kwa miaka 1260 hadi mwaka 1798. Mwishoni mwa mwaka 1798 kiongozi wa kanisa la Rumi ambaye ni askofu wa kanisa la Rumi wa utawala ule aliyeitwa Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier mnamo tarehe 20 Februari mwaka 1798. Wale wanahistoria wanaosoma historia wanaweza wakafahamu, lakini kwa wale ambao bado hawajafikia level hiyo wanaweza wakatafuta kwa kusoma vitabu, lakini si kila mtu anayefahamu historia, maana historia zina wakati tofauti tofauti. Ukisoma historia ya karne ya 15, 16, 17, 18 utakutana na haya mambo. Kiongozi huyo alitekwa nyara na Jenerali Berthier Huyu anatokea Ufaransa, akampeleka uhamishoni hata kupelekea umauti wake akiwa katika nchi ya Ufaransa. Hapo ndipo unabii ulitimia wa Yohana alipoandika akasema, mtu akichukua mateka naye atachukuliwa mateka. Ufunuo sura ya 13 fungu la 10. Anasema mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga, naye lazima atauawa. Sasa siku za mateso basi zilifika hadi mwaka 1798. Mwanzoni alisema kuwa siku hizo zisingepunguzwa, zisingefupizwa, yaani mateso yenyewe yangeletwa mwishoni kabla ya siku hizo kuisha au kabla ya mwaka 1798. Kumbuka Biblia imesemaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 24, 22, 21 na 22 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambapo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, dhiki kubwa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Sasa ndugu msikilizaji, naomba unisikilize kwa makini. Na utawala wa Rumi ya kidini ulianza rasmi mwaka wa 538 ukaendelea hadi mwaka wa 1798. Unachukua miaka 1260 ukianzia mwaka wa 538 hadi 1798. Miaka 1260 tutakuja kuona kwenye mafungu mengine. Ndani ya hicho kipindi chote cha miaka 1260 takriban watu milioni 50 waliuawa kwa sababu ya imani zao. Ushahidi upo na vitabu vingi vimeandikwa na vinashuhudia kwamba ni tukio hilo lilitokea kwa muda huo mrefu. Sasa ambapo sasa tunakuja kuangalia haya mateso ambayo yalipelekea watu milioni 50 wauawe. Kipindi hicho kilienda na hadi mwaka wa 1798. Sasa tunajiuliza swali kwamba kwa nini hiki kipindi kinaishia mwisho? Kwa nini kipindi hiki kinakoma? Kinakoma kwa sababu yule kiongozi aliyekuwa na ratibu zoezi hilo la kutesa watu waliokuwa wanaabudu siku ya Sabato, watu walioshika imani thabiti, wakafanyaje? Akakamatwa na Berthier Napoleon. Na Yesu mwenyewe alisema hicho kipindi kitafupizwa, na kisingalifupizwa hakuna hata mmoja ambaye angeliokoka. Kwa maana hiyo tunagundua kwamba kumbe Mungu alikuwa na makusudi kwamba tukio hilo liruhusiwe, japo liliratibiwa na shetani, lakini Mungu akaruhusu tu litokee kwa sababu ya hasira ya viongozi, uongozi wa serikali ya Ufaransa. Sasa siku za mateso basi zilifikia hadi mwaka 1790 na ngapi? Na 8. Mwanzoni alisema kuwa siku hizo zisingalifupizwa, yani mateso yenyewe yangeletwa mwishoni ya siku hizo kuisha au kabla ya mwaka 1798. Kama alivyoahidi Bwana, matokeo ya matengenezo ya Kiprotestanti yalianza kuonekana kabla ya kufikia mwaka 1798, na mateso yalikuwa yamekoma kwa kiasi kikubwa kufikia robo ya tatu ya karne ya 18, yaani takriban mwaka 1776, yaani muda mchache, miaka michache kabla ya kukamatwa kwake. Mwaka 1776. Mwaka 1776. Sasa tunagundua kwa mwaka huo Marekani ya Kaskazini ambayo ni USA ilipata uhuru mwaka huo. Uhuru wa Marekani ulipelekea mateso ya Rumi ya kidini, yaani chini ya kiongozi wa Kirumi Papa, yakalegea kwa sababu Marekani ilitangaza ya kwamba chonde chonde tunatangaza uhuru. Maana wengi walipoona utawala wa kipapa ulikuwa unawakandamiza katika kuanzia mwaka kuanzia mwaka 538 Hadi mwaka 1260. Kipindi hicho ilipofikia karne ya 17, mateso yalipopamba moto, Marekani ilipotangaza kwamba sisi tunatangaza uhuru, uhuru, kila mtu aabudu atakavyo. Na ndio maana tutaona katika kitabu cha Ufunuo, tutaona mwana kondoo mwenye pembe mbili. Pembe zile mbili zinamaanisha dini pamoja na siasa. Walitenganisha dini kwamba kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Basi watu wengi wakakimbilia kule, wengine wakafia katika milima ya Urals. Idadi ya watu waliokufa inafikiwa takriban milioni 50, ndugu msikilizaji. Mateso na ukatili wa kinyama ambao haujawahi kutokea toka dunia hii iumbwe. Watu zaidi ya milioni 50 kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya kumwabudu Mungu wa kweli. Tunakumbuka mwaka wa 321 kilichotokea ni kwamba Jumapili ilianzishwa chini ya utawala wa Rumi ya kidini. Ilipoanzishwa, kanisa likasimamia masharti hayo. Mfalme Konstantino ndiye aliyeratibu zoezi hilo. Amri hizo zikaanza kutumika mwaka wa 538. Kipindi hicho watu wengi waliteswa. Lakini kumbuka Biblia imesemaje? Inasema kipindi hicho kisingalifupizwa hakuna hata mmoja ambaye angeliokoka. Na kweli ilipofika mwaka wa 1776 nguvu ya mateso ikapungua hadi kuelekea mwaka ambao kiongozi huyo alikuja kukamatwa, huyo Pius wa sita, Papa Pius wa sita, mwaka wa 1798. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 na 12 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Yohana anaoneshwa mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Katika Biblia neno nchi maana yake sehemu yenye watu wachache au wachache kabisa. Bahari ni sehemu yenye watu wengi, populated area. Anasema naye alikuwa na pembe mbili. Sasa kumbuka, wakati Marekani inapata uhuru ilikuwa ina watu wachache mno kulinganisha na bara la Ulaya, kulinganisha na bara la Asia na kulinganisha na bara la Afrika, ilikuwa ina watu wachache. Tena watu hao ni watu wa kuja. Kama tunavyoona mkoa wa Dar es Salaam, wengi wa watu wanaokaa huku wakazi wake ni watu wa kuja. Marekani ilikuwa vivyo hivyo. Watu wanaopatikana kule ni watu weusi ambao walikwenda kule kipindi cha utumwa. Watu waliofika kule ni Wahindi, wazungu weupe ndio waliokuwa wanapatikana kule, wachache mno. Sasa neno la Mungu linasema akipanda juu kutoka katika nchi, maana yake kutoka katika population ya watu wachache, Marekani inaibuka, maana yake linapanda juu. Neno kupanda juu katika unabii maana yake kushika hatamu, kushika uhuru kamili. Ikapata uhuru mwaka 1776. Sasa huyu Marekani ana sifa gani? Tutakuja kuona huko mbeleni. Naye alikuwa na pembe mbili. Kumbe kuinuka kwa Marekani kuna ashiria kuwa na pembe mbili. Pembe ya kwanza ni pembe ya kisiasa. Uhuru uliopatikana Marekani unaashiria pembe ya kisiasa. Lakini pembe ya pili ni pembe ya kidini, kwamba sasa tunataka uhuru, kila mtu aabudu anavyotaka. Na ndio maana leo, ndugu msikilizaji, katika nchi zote duniani, nchi zenye uhuru wa kuabudu ni nchi ya Marekani. Nchi inayokuwa na uhuru wa demokrasia kuliko nchi zingine ni Marekani. Na ndio maana dini zote karibia zote hizi zinatokea Marekani.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhuru wa kuabudu. Lakini unabii unasema uhuru huu wa kuabudu una mwisho wake. Tutakuja kuona huko mbeleni katika kipindi cha Pepeto. Sasa sikiliza. Anasema naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Alikuwa ameinuka kama mwana kondoo. Mwana kondoo maanake ni Yesu. Yesu aliyekufa msalabani anachukua nafasi kama mwana kondoo aliyechinjwa na Ibrahimu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kafara. Yesu anakuja anachukua mfano wa kujitoa kafara. Kwa hiyo yeye anajidhihirisha kwamba yeye ni mwana kondoo. Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Yesu anasimama kama mwana kondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa ajili ya wanadamu walioanguka katika dhambi. Sasa huyu mwana kondoo akanena kama joka. Sasa jiulize, kwa nini sasa kama ni mwana kondoo ananena kama joka? Akanena kama joka. Tutakuja kuona kumbe ni mwana kondoo feki anayeongea kama joka. Na joka ni nani? Tuliona katika masomo yaliyopita kwamba joka ni shetani yule aliyetupwa kutoka mbinguni kuja duniani, anayekokota theluthi ya malaika za mbinguni, naye atumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza mbele yake. Mnyama maana yake ni utawala wa kipindi ambacho ulikandamiza uhuru wa kidini. Tutakuja kuona naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sasa sikiliza, baada ya mwaka 1798, mwaka 1798 kiongozi wa kanisa la Kirumi aliyeitwa Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier mnamo mwaka tarehe 20 Februari. Baada ya kukamatwa alienda akafia kule uhamishoni. Na kipindi hicho kanisa la Rumi likakaa bila kuwa na kiongozi wa kanisa, bila kuwa na papa. Kutoka mwaka 1798 kikakaa mpaka mwaka 1920 na kitu, miaka 1923 29, ambapo kanisa Katoliki liliingia kwenye makubaliano, wakapewa mkataba na wakasaini mkataba, kiongozi wa kanisa akarejeshwa kwenye nafasi yake. Sasa sikiliza, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kumbe baada ya kukamatwa kwake hilo likawa jeraha la mauti. Lakini baada ya kukubaliana tena mwaka 1929 chini ya Benito Mussolini na kutambulika na kupewa nchi kama Vatican kama sehemu ya utambuzi, hao jeraha la mauti likapona baada ya kurudi kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Jeraha lake la mauti likapona. Kitendo cha kutangaza ulimwengu uhuru wake kulipelekea watu wengi kukimbilia huko. Marekani ilipotangaza uhuru kipindi kile, watu wengi wakakimbilia huku wakiambia utawala kwamba utawala uliokuwepo Ulaya ulikuwa unakandamiza watu, maana kulikuwa kuna landlords. Kutoka katika maangamizi ya Yerusalemu, Kristo aliunganisha habari na historia inayomalizia mwisho wa ulimwengu, kurudi kwa mwana wa Mungu katika nguvu ya utukufu. Kutakuwa na karne nyingi za giza. Alisema hivyo, karne ambazo kanisa lake litakumbwa na umwagikaji wa damu, huzuni pamoja na mateso, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa kuwa anasema kwa muda zaidi ya miaka 1000 wafuasi wa Kristo watapata mateso ambayo ulimwengu haujaona. Mamilioni ya wafuasi wake waaminifu watauawa. Kama mkono wa Mungu usingalinyoshwa ili kuwalinda watu wake wote, wangalipotea kabisa. Na hili ni kweli, ndugu msikilizaji. Siku kufupizwa, maanake mateso kukoma kabla ya kiongozi huyo kuuawa, kabla ya mwaka 1798 kuabudu. Uhuru wa mtu kuwa na imani. Ndipo sasa yeye alipoona kwamba watu wanamkimbia, akapunguza mateso katika bara la Ulaya. Hivyo baadaye Ufaransa anakuja kuibuka chini ya Berthier Napoleon, na ahadi yake ni kwamba kiongozi utawala wa kanisa la Rumi chini ya Papa ulikuwa unaumiza utawala wa kifalme katika bara la Ulaya, katika maeneo ya Uhispania, maeneo ya Uingereza, Ujerumani. Lakini baadaye wakaona namna ya kuangusha utawala huu ni kufanya njama, ndipo Napoleon akafanya hizo njama. Lakini tuangalie tena dalili nyingine ambayo Yesu alizungumzia ni jua kutiwa giza. Jua kutiwa giza. Hapa basi kuna kipindi cha takriban miaka 22 hadi kati ya mwaka 1776 na mwaka 1798. Ndugu msikilizaji, nimekuomba kabisa kwamba uwe makini, unisikilize kwa makini. Vipindi hivi ambavyo ndani yake mateso ya Wakristo yalikuwa karibu kufikia mwisho. Katika kipindi hiki kati ya tarehe hizi mbili, yani kati ya mwaka wa 1776 na mwaka 1798, vipindi hivi viwili, sikiliza. Katika Mathayo sura ya 24 fungu la 29 inasema, mara baada ya dhiki ya siku ile. Tuliona dhiki, ndugu msikilizaji, tuliona dhiki ya kwamba kwa takriban miaka 1260 kanisa la Rumi liliwakandamiza watu ambao walikuwa waaminifu, Waldenses wa Huguenot ambao walikuwa waaminifu. Baada ya kubadilisha sheria ibada ya Jumamosi kwenda Jumapili, amri hiyo ikawa na maumivu makubwa sana kwa watu, hadi baadaye tukaingia kwenye zama za giza, Biblia ikaadimika. Sasa tunakuja kipindi hicho kutoka kile kipindi ambacho Marekani inapata uhuru, wengi wanaanza kufikiria kwenda Marekani, wengine wanakufa wakiwa njiani, kisa mateso ya kiongozi wa kidini. Basi inafuatia kipindi cha jua kutiwa giza. Ndio maana katika Mathayo 24 fungu la 29 inasema, mara baada ya dhiki ya siku zile. Siku zipi? Kutoka mwaka wa 538 hadi mwaka 1260. Hivi vipindi, siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Mwokozi hakusema kuwa ishara hizi ingetokea baada ya siku hizo, bali alisema baada ya dhiki ya siku zile. Dhiki gani? Nimekuambia dhiki ya siku zile ambazo takriban watu milioni 50 waliuawa kisa tu uaminifu wao kwa Mungu, kile kipindi cha zama za giza. Mtume Marko ananukuu mafundisho hayo ya Yesu kwa njia hiyo ya wazi zaidi kuhusu muda wa kutokea kwa ishara hizi. Alisema, lakini katika Marko sura ya 13:24, lakini siku zile baada ya dhiki jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, kutokea kwa ishara hii kunawekewa mpaka wa muda wa takriban miaka 22 kati ya mwaka 1776 na mwaka 1798. Katika kipindi hiki hasa unabii huu ulitimia kwa usahihi zaidi. Tukio hili lilitokea Mei 19 mwaka 1780.
Tukio la Mei mwaka 1780, Mei 19, ambalo linajulikana kama siku ya giza, yani the dark day, limetajwa na waandishi wengi waliokuwepo kipindi hicho. Kuna mmojawapo anaitwa Uriah Smith, kama mojawapo alielezea mojawapo ya ishara ya muhimu zilizotabiriwa na Yesu. Ndugu msikilizaji, ukiangalia historia jinsi ilivyotokea, ukasoma vitabu mbalimbali vya karne zile na ukalinganisha na Biblia, utagundua kabisa neno la Mungu lilikuwa sahihi. Unabii uliotolewa na Yesu, utabiri aliyoutoa Yesu ulikuwa sahihi kwa asilimia zote. Sasa katika Daniel na kitabu cha Daniel na Revelation na Ufunuo, mwandishi huyu anaitwa Uriah Smith anaelezea kuwa siku hii ilikuwa utimilifu wa maneno ya Kristo yaliyoandikwa katika Mathayo sura ya 24 fungu lile la 29 na Marko pia sura ya 13 fungu la 24, ambapo alisema kwamba jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Sasa mwandishi huyo anasisitiza kuwa giza hilo halikuwa la kawaida, lilianza asubuhi na kuendelea hadi usiku. Hata watu walishindwa kuona kwa kawaida. Waliokuwa wanatembea walishindwa kuona hata njia, hata kwa msaada wa mishumaa. Giza hilo liliwashangaza watu wa wakati huo, na hali ya hewa haikuweza kuelezea tukio hilo kwa kuwa hakukuwa na mawingu makubwa wala tufani. Baada ya jua kutoweka na kuwa giza zito mchana kutwa, usiku huo mwezi ukaonekana kama damu, jambo ambalo linaonekana kuwa utimilifu wa nusu ya pili ya unabii wa Yesu Kristo. Sasa Uriah Smith, huyo mwandishi aliyokuwepo kipindi hicho, aliyeandika, anaweka tukio hili ndani ya kipindi cha unabii cha baada ya mateso ya Wakristo ambayo yalifikia kilele chake kabla ya mwaka 1776 na kuanza kutoweka kufifia mwaka 1798. Anaeleza wazi kuwa Kristo hakusema ishara hii ingetokea baada ya siku hizo kuisha kabisa, bali baada ya dhiki ya siku zile. Kwa hiyo siku za giza ya Mei 19 mwaka 1780 ilitokea ndani ya dirisha hilo la kihistoria, na kwamba kwa hivyo ni ushahidi wa kutimia kwa unabii wa Biblia. Lakini Nabii Ellen White anaandika katika kitabu chake cha The Great Controversy, anaelezea tukio la Mei 19 mwaka 1780 kama utimilifu wa unabii wa Kristo aliutoa katika Mathayo sura 24. Unabii huo alioutoa Ellen White pia anaoneshwa hilo. Anataja tukio hilo kama mojawapo ya ishara kubwa zinazotangulia kurudi kwa Yesu Kristo. Anasema kwamba giza hilo lilikuwa la ajabu sana kiasi kwamba watu walijawa na hofu na wengi walidhani kwamba ulikuwa ni wakati wa hukumu ya mwisho. Alieleza kuwa giza lilianza mchana mnamo saa 4 asubuhi na lilikuwa zito sana hadi hata katika baadhi ya maeneo watu walishindwa kusoma wala kufanya kazi zao bila mishumaa. Hali hiyo ya giza ilidumu hadi usiku. Usiku huo ulipoingia, mwezi ukaonekana lakini kama damu, jambo ambalo lilitimiza nusu ya unabii wa Yesu Kristo. Tukio hilo halikuwa la kawaida na halikuweza kueleweka kisayansi kwa wakati huo. Aliliona kama onyo la Mungu na ushuhuda kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Sasa Mei 19 mwaka 1780 inasimama katika historia kama siku ya giza, yani the dark days, the dark day, kama siku ya giza. Tangu wakati wa Musa hakuna kipindi cha giza chenye uzito, upana na muda mrefu kama hicho ambacho Kimewahi kurekodiwa. Maelezo ya tukio hilo kama yalivyotolewa na mashuhuda wa macho ni kama mwangwi wa maneno ya Bwana yaliyoandikwa na nabii Yoeli miaka 2500 kabla ya kutimia kwake. Yoeli anaandika katika Yoeli sura ya pili kabla ya tukio hilo kutimia, alisema jua litageuzwa kuwa giza katika Joeli 2:31 na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu ya kutisha. Hilo limeandikwa pia katika Great Controversy ukurasa wa 308. Ndugu msikilizaji, dalili alizozinena Yesu Kristo zinakwenda kutimia. Yesu alizungumza na unabii ukatimia. Hebu tuangalie dalili nyingine ambazo zinaonyesha kwamba Yesu anakuja tu hivi karibuni. Dalili nyingine ni kuanguka kwa nyota. Kuanguka kwa nyota. Neno la Mungu linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mathayo sura ya 24 fungu la 29. Kama ilivyorekodiwa na Marko pia anarekodi. Marko sura ya 13 fungu la 25 inasema, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Lakini si hivyo tu, kitabu cha Ufunuo na nabii Yohana anaona, anaonyeshwa hilo, anasema Yohana anasema katika karne ile ya kwanza, anasema na nyota, katika Ufunuo 6:13 anasema na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Miaka 53 baada ya siku ile ya giza, asubuhi ya Novemba mwaka wa 1833 tarehe 13, kulitokea mvua ya ajabu sana ya nyota kupitia maelezo yote katika historia. Katika tukio hilo, kwa wakati huo tunaliona ishara iliyotolewa na Yesu mwenyewe kuonyesha ukaribu wa kurudi kwake kwa mara ya pili. Ishara hii ilitimia katika mvua ya ajabu ya nyota iliyoonekana asubuhi ya Novemba 13 mwaka 1833. Katika siku hiyo kulishuhudiwa kuanguka kwa nyota kwa namna ya ajabu zaidi kuliko ilivyowahi kutokea duniani, na tukio hilo lilitimiza andiko hili. Katika maandishi ya profesa mmoja wa chuo kikuu cha Yale huko Marekani ambaye alishuhudia tukio hilo la ajabu, tunakuta maelezo haya yafuatayo. Anaandika huyo profesa wa chuo kikuu cha Yale mwaka 1833, anasema asubuhi ya Novemba 13 tarehe 13 ya mwaka 1833 ilikumbukwa sana kutokana na onyesho la ajabu la jambo lijulikanalo kama mvua ya nyota angavu, ambalo huenda lilikuwa pana na la kuvutia zaidi kuliko tukio lolote kama hilo lililowahi kurekodiwa. Anasema huenda hakuna tukio lolote la angani lililowahi kutokea katika nchi hii tangu ilipoanza kukaliwa ambalo lilitazamwa kwa mshangao na furaha kubwa na kundi moja la watazamaji, au kwa hofu na mshangao mkubwa na kundi lingine. Kwa muda fulani baada ya tukio hilo, jambo hilo la kimeteori ndilo lililokuwa mada kuu ya mazungumzo katika kila mkusanyiko. Mvua kama mvua ya mawe, nyota zilidondoka za meteor. Halijawahi kutokea toka ulimwengu huu uumbwe.
Sasa tukio hili, wako waandishi mashuhuri walioandika na vituo vya kuhariri magazeti. Kuna gazeti moja la Evening Post, gazeti moja huko Marekani liliandika kwamba gazeti la The Evening Post iliyoanzishwa mwaka 1801 kwa sasa linajulikana kwa jina la The New York Post. Hii ilikuwa moja ya machapisho ya kawaida nchini Marekani wakati huo, na ilitoa ripoti zinazofafanua hali ya anga ambapo waandishi walielezea kuanguka kwa nyota, dhana ambayo wakati huo ilieleweka kwamba kama tukio la kushangaza na lisilo la kawaida. Gazeti hilo liliripoti. Lakini pia kuna gazeti lingine ambalo lilitoa ushuhuda huo. Nenda kaangalie ndugu msomaji kwenye mtandao magazeti ya kale ya zamani ambayo yanatoka nchini Marekani. Kuna gazeti la The Baltimore Patriot. Gazeti la Baltimore Patriot. Gazeti hili lilianzishwa miaka 1800. Lilipata kuripoti tukio la kushtushwa kulingana na kumbukumbu mbalimbali ya kihistoria. Magazeti kama The Baltimore Patriot yalitoa taarifa za moja kwa moja kuhusu tukio hilo, yani live kipindi hicho na wakati tukio linaendelea kutokea. Lakini pia ndugu msikilizaji, kuna magazeti ya Ulaya inaitwa The Times ambalo linapatikana London. Kama moja machapisho makuu ya Ulaya, The Times ya London ilielezea tukio hilo katika muktadha wa uchunguzi wa hali ya anga na ilitoa taarifa ambazo zilichanganya uelewa wa kisayansi na shairi ya uandishi wa habari, hasa kutokana na msukosuko wa vipaji vya angani usiku huo. Lakini kuna gazeti lingine lina jina linaloitwa The Morning Chronicles, The Morning Chronicle. Pia machapisho ya habari kutoka Uingereza kama The Morning Chronicle yalitoa ripoti kuhusu tukio hilo, zikizingatia muonekano wa tukio hilo na jinsi walivyoshuhudia mambo yalivyotokea katika kipindi hicho cha mwaka 1833. Ndugu msikilizaji, neno la Mungu li dhahiri. Dalili zinaonyesha kwamba yote ambayo yalinenwa na Yesu Kristo yanatimia. Maneno ya Yesu Kristo yanatimia kwa 99%. Asilimia zingine zote zilizobaki ni 1%. Una mashaka gani? Kesho nitakuletea dalili zingine kwa kina zaidi. Yesu yuko karibuni kurudi mara ya pili. Dalili zingine ambazo zinaonesha, tutakuja kuangalia njaa. Kesho tutaangalia njaa, tutaangalia magonjwa ya tauni na kadhalika. Hebu jitoe kwa ajili ya Kristo. Kama ambavyo shetani alitumia nguvu za dola ya Kirumi kipindi kile katika zama za giza, ile dhiki kuu ambayo Yesu alinena, watu zaidi ya milioni 50 walikufa. Kasome maandiko, kasome vitabu mbalimbali vya karne ya kwanza na kadhalika. Waandishi walioandika wameshuhudia ya kwamba haijawahi kutokea kama damu iliyomwagika kipindi cha zama za giza chini ya dola la Rumi, chini ya Rumi ya kidini, haijawahi kutokea. Mateso hayo yalifupishwa mwaka 1776 baada ya Marekani kupata uhuru. Baada ya Marekani kupata uhuru, wengi walikimbilia kule kumkimbia ambaye alikuwa chanzo cha kugandamiza na kunyima uhuru wa kuabudu. Wengi walikufa katika maeneo ya milima ya Uros huko Ufaransa na maeneo ya Lampedusa huko Italia. Ndugu msikilizaji, maeneo ya Krete kule watu walikufa ni kwa sababu ya kukimbia nguvu za kipapa, kulazimisha watu waabudu siku ya Jumapili kinyume, contrary kabisa na maandiko matakatifu. Ndugu msikilizaji, Mungu anatutaka tuchukue hatua. Dalili hizi zinaonyesha kwamba Yesu yu karibu kuja kutuchukua.
Mimi ninatamani siku moja, bila kujali, bila kusikia wito wa mtu wa aina yoyote, mahusiano yako na mahusiano yangu ni mahusiano ya Mungu na wewe, ni mahusiano ya Mungu na mimi. Jitoe kwa ajili ya Yesu Kristo. Popote ulipo, kama unatamani kujitoa, mawasiliano yetu yapo. Usiogope. Kule Tandahimba, kule Iringa, kule Njombe, kule Rukwa, kule Sumbawanga, Mungu anakutaka uje ujitoe kwa ajili yake. Ubatizo. Yesu anakuita ubatizo. Kama Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji, naye anataka ujitoe kwa ajili ya kubatizwa. Mungu anakuita, njoo mwanangu, Arusha kule, Karatu kule, kule Hanang, kule Kigoma, kule Kasulu, kule Moshi, kule Sirari, kule Musoma, kule Mbeya, kule Iringa, Njombe kule Morogoro, kule Misufini. Mungu anakuita, anasema njoo mwanangu, njoo, njoo tukairithi ile nchi ya milele. Dhiki iliyojaa mateso, mauaji iliyojaa, iliyoanzishwa na Ibilisi pale Edeni mpaka leo bado anaendelea kuwatafuta watu. Usimsikilize. Ninapokwenda kuomba, naomba sasa nikutajie mawasiliano kama unatamani kujitoa kwa ajili ya ubatizo, kujifunza zaidi ya hapa. Muda upo kwa ajili yako ndugu msikilizaji. Nina namba mbili, namba ya mwenyekiti na namba yangu. Namba nikutajie namba yangu kwanza. Namba yangu ni 0742 72 14 86. 0742 72 14 86. Na namba ya mwenyekiti ni 0710 21 43 20. Narudia 0710 21 43 20. Hii ni namba ya mwenyekiti, anaitwa Adelina, mwinjilisti ambaye anatamani na wewe ushiriki katika utume huu. Hata Yesu atakaporudi anatamani na wewe uwe sehemu ya wale watakao mlaki Yesu Kristo. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo umetuongoza kufahamu dalili za kuja kwako, tumezijua kwa undani zaidi. Tafadhali tupatie tena siku nyingine kuzifahamu zingine zilizobaki kwa undani, kwa sababu wewe unamtaka ndugu msikilizaji aweze kuelewa ili achukue hatua naye akajitoe kwa ajili yako, kwa sababu safari ya kumlaki Kristo inaanzia hapa duniani tukiwa wakamilifu, tukiwa watakatifu. Yawezekana kuna mwingine ameloea kwenye pombe, tafadhali ondoa hiyo hali aweze kukutii na kusikia sauti yako, aweze kunywa maji badala ya pombe, aweze kuvuta oxygen badala ya bangi na sigara. Msaidie Mungu wa mbinguni aweze kula nyama ya kuku na nyama zingine ambazo Mungu unazitaka ziliwe badala ya nguruwe pamoja na nyoka na wengine na kenge. Msaidie kuweza kufahamu maandiko matakatifu vizuri. Ninaomba.